Okay. So labda tu tuelezee kulikuwa vipi life after there kutoka ambapo umefika Western sasa.
Kufika Western life after there haikuwa poa kwa sababu kuna hizo forces zenye umelala usiku na feel like yes, umelala lakini kuna mahali huko. Ukiamka asubuhi mwili imechoka, ni kama kuna kazi ulikuwa unafanya usiku, then umekaa hata kaa ni mchana umekaa, lakini fikira haziko hapo. Yani fikira zangu zilikuwa tu back there, ni kama kuna some forces zilikuwa zinanivuta bado huko. Yes, mwili iko Western but vitu zingine zote zilikuwa huko kwa hiyo kanisa.
Okay. Aha. Je, labda ulifaulu kutoka vipi katika huyo mtego ya kiroho? Sasa tunaweza sema ni kiroho.
Ilibidi sasa nimekuja open nikaongea with some people wenye walinisaidia sasa kutafuta mapasta sasa wale pastors original sasa, yeah, spiritual pastors wakakuja tukafanya some fasting, some praying na nikaona some changes.
Spiritual pastors. So sasa hivi kuna changes.
Yeah, saizi kuna changes kwa sababu nikilala nikiamka mwili iko tu sawa, fikira ziko huko tena. Yeah.
Labda tu ushauri wako kwa wenzako.
My advice is kama umetoka kwenyu na umeenda town, be it Nairobi, Mombasa, any city or any town, usijiingishe tu kwa kanisa juu imeanza. Afadhali hata ukae tu kwa hiyo church yako, kama ni Church of God, PAG, Divine, hata wenzako wakuite ni mbaya juu hujaenda kwa hizi zinaitwa ministries, lakini kuwa tu concentrated na hiyo kanisa yako ya nyumbani, kwa sababu hizi ministries haujui nini iko hapo ndani.
Sure. So guys, mmepata tu story kidogo kutokana na huu msichana wetu ambapo ametueleza uhondo kamili kuhusiana na yale ambayo alipitia na amewashauri ya kwamba chungana sana na the spiritual realms. Zile kanisa mnaingia, zile kanisa mnataka kuingia, chunganeni nazo ili msije kuwa kwa mtego kama wake. La mwisho tu.
Aya, mwisho ni kuwashukuru na yani hiyo tu kuwashukuru.